Subscribe Miujiza TV.
Leo tunakuletea tetesi mbalimbali za michezo. Wote tunajua tupo kwenye dirisha la usajili vilabu mbalimbali barani Ulaya, na leo tutajikita zaidi katika kuangalia vilabu vikubwa barani Ulaya ambavyo vinapishana kwenye soko la usajili. Habari zilizopo mezani ni kwamba tunazo habari kutoka katika klabu ya Arsenal. Tuna habari nzito tumezipokea hivi punde kutoka kwenye klabu ya Chelsea pamoja na klabu ya Liverpool. Habari inayoenea kwa kasi zaidi kwa sasa ni kuhusishwa kwa mshambuliaji hatari kabisa wa Newcastle United Bwana Alexander Isak ambaye tunajua vigogo vya Liverpool toka mwanzo vilikuwa vikimuinda na hatimaye mchezaji amesema yes, anaitaka Liverpool. Kilichobaki sasa ni kwamba Alexander Isak yupo na mazungumzo baina yake na klabu ya Newcastle United ambao alikuwa anaitumikia kwa misimu miwili, ambapo wote tunajua Alexander Isak alijiunga na Newcastle United toka mwaka 2023 2024. Amekitumikia klabu cha Newcastle United kwa mafanikio makubwa, huku msimu uliopita akihusika katika magoli 25 katika michezo 35. Hivyo Liverpool aliona Isak ndo mlisi au mbadala sahihi. Wote tunafahamu kwamba Liverpool aliondokewa na steka wao hatari kabisa kijana Diogo Jota ambaye alipata ajali ya gari akiwa na ndugu yake. Kutokana na pengo hilo, Liverpool akaona mbadala sahihi wa kuweza kulink up, huku tunajua wote kushoto yupo Mohamed Salah, huku pembeni yupo Luis Diaz, hapa chini tunajua yupo Szoboszlai. So wakaona mtu mbadala sahihi ambao anaweza akaenda kwenye mfumo wa kocha wao Arne Slot. Waliona basi wakapendekezo lao kubwa lilikuwa ni kwa Alexander Isak. Lakini baada ya hapo tuliona Isak Newcastle United walitia ngumu kidogo, lakini tunaona Isak mwenyewe ameona hawezi kuendelea kukitumikia klabu cha Newcastle United, hivyo ameamua kutoa ruhusa na kuiomba Newcastle United kwamba amesitisha kwenda pre-season na yupo anafanya mambo yake, na Liverpool wanaandaa package ya kwanza ambao watapeleka kwa ajili ya kumshawishi Alexander Isak pamoja na klabu yake ya Newcastle United, na tunaambiwa kwamba kiasi kilichotajwa kwa ajili ya kumchukua Alexander Isak ni euro takriban milioni 120 kama clause release. Mimi kama mchambuzi naona kama Liverpool atampata Alexander Isak, kwa sababu tayari wote tunajua wameshamchukua Ekitike kutoka Frankfurt, hivyo litakuwa ni ingizo sahihi na ni mbadala sahihi wa Diogo Jota, kwa sababu tunamjua Isak ni mtu hatari sana anapokuwa mbele ya goli kulingana na namba zake na contribution yake anapokuwa uwanjani.
Subscribe Miujiza TV.